Ukitenda dhambi, nini ufanye ili uweze kumfurahisha Mungu?
Kuna nafasi ya pili ya toba. Nafasi ya toba. Biblia inasema hivi kwenye kitabu cha Isaya, Isaya 1:18.
Nabii Isaya.
Biblia inasema hivi, anasema haya, njooni sasa, njooni tusemezane, asema Bwana, dhambi zenu zijapokuwa nyekundu sana zitakuwa nyeupe kama theluji, zijapokuwa nyekundu kama bendera zitakuwa kama sufu.
Inasemaje baba?
Iko hivi, iko hivi, unapotenda dhambi usimkimbie Mungu.
Ndio.
Unapomkimbia Mungu na tatizo lako ndio linaenda kukua. Unapofanya dhambi mkaribie Mungu, kwa sababu yeye ndiye ondoleo la dhambi. Biblia inasema mimi, Yesu anasema mimi ni ondoleo la dhambi.
Dhambi.
Kwa hiyo kama una shida, una dhambi aina yoyote, ili isikuue isikuletee madhara, basi mkimbilie Mungu.
Mungu.
Yesu anasema mimi ndimi ondoleo la dhambi.
Dhambi.
Na anasema sikuja kwa walio safi, ila kwa walio wachafu, ili aondoe uchafu.
Chafu.
Na yeye anasema yeye ni ondoleo la dhambi, maanake yeye ndiye anayeondoa uchafu. Sasa unamkimbieje mtu anayekuja kuondoa uchafu?
Sawa nabii, prophet.